Kanisa hii ni kanisa ya mtaratara, na Kenya pia inahitaji mtaratara, ama namna gani? Si inahitaji mpango? So hiyo mtaratara iko sawa sawa. Saa hizi tumepanga yale tulikuwa na matatizo kidogo ya kiuchumi, sio Kenya peke yake, sehemu zingine zote, lakini sasa tumepanga vizuri, tumejaribu kukwepa ile matatizo tulikuwa nayo. Sasa Kenya uchumi iko dhabiti, mpango sasa ndio hiyo. Kwa hii barabara yenu kutoka pale Kangemi tunakamilisha interchange, Gitaru tunakamilisha interchange, na sasa hii yenu hapa Kamandura tutakamilisha, tutaanza interchange. Wewe Bwana Mbugua, tuanze hapa, na mkitengeneza hii interchange make sure iko hiyo daraja ya hawa wananchi vile walivyosema. Mwezi wa 10 mimi nakuja hapa kuanzisha hii barabara ya kutoka hapa kwenda Naivasha, kwenda Nakuru mpaka Mau Summit. Baadaye nataka kuipeleka mpaka kule Malaba. Najua rais wetu wa tatu Mheshimiwa Kibaki alituanzishia barabara hiyo ya Thika Super Highway. Ndugu yangu Uhuru Kenyatta akasukuma kutoka hapo Kenol mpaka imefika Marua, si ndio? Mimi nitashikia huko Marua nipeleke ielekee Isiolo, lakini ile assignment yangu, huyu moderator amesema mtu anapatiwa kazi na Mungu. Ile kazi pia mmenipatia kwa kura zenu na maombi na baraka ya Mungu ni kujenga sasa hii dual carriage ya kutoka hapa Kamandura. Tutafanya hii ya kwenda Mai Mahiu iwe dual carriage mpaka Naivasha, alafu hii ya juu vile vile tufanye iwe dual carriage. Ikifika pale Naivasha haitakuwa dual carriage, tutaweka iwe six lane kutoka hapo mpaka Nakuru, ndio isonge ikisonga. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nakuja na mimi nataka hii barabara kabla ya 2027 tuwe tunatumia tukienda mpaka Nakuru. Ikae mzuri namna hiyo.